Serikali imeshauriwa kufikiria upya uwezekano wa kurekebisha utaratibu wa kutoa mikopo nafuu kwa vyuo vikuu nchini ili kupata fedha zitakazosaidia maendeleo ya vyuo hivyo, ikiwemo kujenga miundombinu mbalimbali pamoja na kuzishirikisha taasisi za kifedha na mashirika ya kijamii ili kupata mikopo. Taarifa yake Jimmy Mengele kutoka Morogoro inasomwa studio.
Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA Profesa Gerard Monela amemwelezea hayo Waziri Mkuu Mizengo Pinda aliyetembelea chuo kikuu hicho mjini Morogoro, ambapo amesema ni wakati mwafaka wa serikali kuangalia upya suala hilo, kwani miundombinu ya vyuo vikuu vingi nchini ni chakavu kutokana na kujengwa kwa miaka mingi iliyopita.
Kuiomba serikali ifikirie tena uwezekano wa kutoa udhamini kwa vyuo vikuu kupata mikopo nafuu kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii na benki ili kujenga miundombinu mipya kulingana na mahitaji ya vyuo vikuu.
Naye Waziri Mkuu Mizengo Pinda amesema tayari serikali imeanza mazungumzo na Benki Kuu ya Dunia ili kupata fedha za utekelezaji wa ujenzi wa miradi ya awamu ya pili baada ya kukamilika kwa awamu ya kwanza uliogharimu kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 14, ambapo katika Chuo Kikuu cha Kilimo SUA mradi huo umetekelezwa katika ujenzi wa maabara za madarasa na ununuzi wa vifaa vya maabara hizo.
Kwa kazi hii nzuri mlioionyesha, mimi na hakika tumeanza mazungumzo na World Bank kwa ajili ya step 2. Ni nzuri sana, mimi naamini watatukubali bali tuweze kurola another program kubwa twende nayo, na tunataka twende kama tufanya kwenye MES 1 2 3, hii twende nayo hivyo hivyo. Hatua kwa hatua tutafika mahali mtakuwa na facilities nzuri, vifaa vya kazi vizuri na hata mazingira haya.
Ziara ya Waziri Mkuu Mizengo Pinda mkoani Morogoro ya siku moja ilikuwa na lengo la kukagua utekelezaji wa shughuli za serikali pamoja na utekelezaji wa mradi wa sayansi na teknolojia wa elimu ya juu katika Chuo Kikuu cha SUA na kuzuru viwanda mbalimbali. Victoria Robert, Channel 10.